Watoto hawa walifikishwa katika kituo cha afya cha Riruta jijini Nairobi wakiwa mikononi mwa Wasamaria wema ambao ni maafisa wa huduma za afya ya jamii katika eneo la Dagoretti. Nyuso zao zinaonyesha kudhoofika kutokana na ukosefu wa lishe ambalo wazazi wao wanasemekana kutojali. Malezi ya watoto hawa ambao wazazi wao ni Bwana David Juma anayeripotiwa kufanya kazi ya upishi katika shule moja ya sekondari na Bi Janet Achieng anayehudumu katika mkahawa fulani huko Satellite yameachiwa Lydia Anastasia Akinyi ambaye ni dadake mamake watoto hao. Akinyi anasimulia kwa uchungu jinsi alivyohadaiwa na dadake kwamba aje Nairobi kutafutiwa ajira, ndipo akafunga safari na watoto wake mapacha Matilda Ajelin Anyango na Metrin Ann Achieng.
Chakula yenyewe hawaleti, lakini wakati tulikuwa naye huko kwetu, aliniambia kwamba kila kitu atakuanga akileta.
Muuguzi msimamizi wa kituo cha afya cha Riruta Wanjiru Kimita aliwapokea watoto hao kwa dharura, akisema kwamba hali yao si ya kuridhisha.
They are undernourished and some of them are sick, and one of them has not received measles vaccine. That one you're going to take care of.
Tukapata hata mazingira sio mzuri, mahali watoto wanalala, hata mahali wanakaa. Watoto tukiwashika mkono hivi hata mtoto asimami.
Ikabidi tuende tuchukue askari wa chief, tukachukua mama na baba tukawapeleka kwa chief wakalala huko.
Bwana na mke walikamatwa na kuzuiliwa katika ofisi ya chifu kata ya Ngandu, Dagoretti, lakini juhudi zetu za kutaka kuwaona zilizuiliwa na chifu Bi Pauline Njogu aliyesalia amejifungia ndani ya ofisi bila kutaka kusikiliza lolote kutoka kwa wanahabari wa Standard na KTN. Tulisalimu amri na kuondoka, lakini tukarejea muda mfupi baadaye, na ndipo kamera yetu ikawanasa wazazi hao wakiachiliwa huru kutoka kwa ofisi ya chifu. Mama watoto Janet Achieng akijaribu kuficha uso wake na kumkonyeza mumewe aepuke kamera yetu. Wageni zaidi wakaja ofisini mwa chifu huyo ili kufuatilia hatua iliyochukuliwa kwa hali hiyo, lakini alidinda kuwapa sikio lake. Kisa na maana hatukubaini hadi tukienda hewani.
Kama kesi ya Onyancha ambaye alikuwa anawakamata watoto katika eneo hili, anawaficha katika masehemu, anawafanya matendo ambayo ni ya kinyama, lakini hatua haikuchukuliwa na utawala wa mikoa kwa kuwa hawachukui ripoti za wananchi jinsi ambavyo wanafaa kuchukua. Hawapeani ripoti kwa wananchi jinsi katiba mpya inavyosema ichukuliwe.
It is so pathetic. You are wondering, is this a woman who carried these children?
Ni katika ploti hii ya Mama Esther Wambiri hapa Ngandu Dagoretti ndipo tunabaini kwamba ndani ya nyumba hii wamekuwa wakiishi maisha ya tabu watoto ambao wazazi wao wanafanya kazi ya kulipa mshahara kila mwezi, wakiishi kama mayatima na kuachwa mikononi mwa mama yao mdogo asiye na lolote. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.